Kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza nausieni pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kufaulu. Qala shair: idha almar'u lam yalbasu thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayru man kana lillahi asiya. Mshairi anasema ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na siku zote hapana kheri kwa yule mtu atakayemuasi Mola wake. Ama maudhu khutbatina alyawma insha Allah taala, maudhu ya khutba yetu ya leo ikiwa ni Ijumaa yetu ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tutazungumzia swala zima likisema limadha yakhruju aghlabu as-saimina wa ghayruhum al-atqiya, ni kwa nini tunatoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakati tukiwa si wacha Mungu? Limadha yakhruju aghlabu as-saimina fi hadha ash-shahr wa ghayruhum al-atqiya, kwa nini tunatoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unamalizika wakati ukiwa sisi bado si wacha Mungu? Kwa nini? Ayuha al-ikhwa, jaakum Ramadhan, hii Ramadhani imewajilia nyinyi, khairun ashhuru zaman, ni mwezi ambao kwamba ni bora katika nyakati tunazoziona zozote zile. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi mwingine bora sana katika maisha yetu. Shahrun tuftahu fihi abwab aljinan, huu mwezi mtukufu wa Ramadhan yanaenda kufunguliwa milango ya pepo. Baad wa tughliqu fihi abwab an-niran, na yale milango yote ya moto yanaenda kufungwa. Shahrun ni mwezi ambao kwamba unzila fihi alquran, mwezi ambao kwamba ndani yake umeteremshwa Quran, hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Ndugu Waislamu, huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba uko na ofa chungu mzima, lakini hizi ofa zilizowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye kwamba atakuwa tayari kuingia katika malengo ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Malengo ni yapi? Twende katika aya maarufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahali kokote akiita wito katika Qur'ani yake, akija kwa nidaa akisema ya ayyuhalladhina amanu, yani ni kumwambia huyu mwanadamu kuna bishara ambayo kwamba nimeenda kuiweka special kwa wewe mwanadamu kuliko viumbe vingine vyovyote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii akasema ya ayyuhalladhina amanu, hakusema ya ayyuhalladhina, ya ayyuhalmuslimuna mathalan, ya ayyuhalmujahiduna, enyi Waislamu, enyi mujahidin. La, ametumia kalima ya ayyuhalladhina amanu. Hapa kuna exception maalum kuwa hii Ramadhani imeenda kufaradhishiwa kwa wale wote walioamini na si kwa wote Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, wale walioamini.
Kutiba alaikum siyam, nimeenda kufaradhishia nyinyi hii saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ambavyo kwamba tumeenda kuwafaradhishia kabla yenu nyinyi, lakini lengo kwa nyinyi ambao kwamba mlioamini, la'allakum tattaqun. Waliopita na wasahihi na wa baadaye, lengo kubwa la Ramadhani ni waje kuwa wacha Mungu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala yuridu an yazraa fi qulubina zar'in ismuhu taqwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kumeza katika mioyo yetu mmea kwa jina lake unaitwa ucha Mungu. Lakini ni kwa nini tunatoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakati mmea huo haujaota katika mioyo yetu? Je, tuko na malengo maalum tuliotoka nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani au la? Taal mai, njoo na mimi. Tizama as-sawm ambayo kwamba tuko nayo, tumeitwa kwa nidaa ya amanu. Tuangalie hii aya, mal farqu baina bidayatiha wa nihayatiha, ni ipi tofauti kati ya hii aya mwanzo wake na mwisho wake? Ndio utaenda kupata kumbe hii saumu ni kwa wale ambao kwamba walioamini peke yao. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, kisha kule mwisho akasema la'allakum tattaqun. Yani namna yoyote utakayofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa haukuwa na sifa ya uumini, itakuwa vigumu sana kuwa ucha Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani ni lazima uamini kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuveshe vazi la ucha Mungu. Na ikiwa tu uko tu kama Muislamu wa kawaida, hautokuwa tayari Mwenyezi Mungu kukupatia vazi la ucha Mungu. Kwa hivyo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hii saumu lengo lenu kubwa ni muje kuwa wacha Mungu. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapowachukua wale watu ambao kwamba walikuwa wanafanya amali nyingi wakawaingiza motoni, na wale wenye amali ndogo wakaingizwa peponi, wakaanza kujutia. Ni kwa sababu gani ya Rabbi? Amali tuloswali tumeziswali, funga tulozifunga tumezifunga, haji tumeenda, lakini hawa hata haji hawakuwa na uwezo, walikuwa ni zile zile swala zao tu tano kwa siku. Kwa nini waingie peponi? Ndio pale katika Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kumbe huyu Mwenyezi Mungu hatizami wingi wa amali, bali anatizama ahsanu amala, anatizama zile amali nzuri peke yake. Kwa hivyo unaweza kuifunga hii Ramadhani ukaifunga, lakini mbali na kuifunga kwako waweza kuwa unafanya mazoezi, kwa sababu malengo ambayo kwamba aliowekewa mwenye kufunga Ramadhani ni awe ni muumini. Ndio ile mansama Ramadhana imanan, mwenye yoyote kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kiimani, wahtisaban, na akataraji malipo, huyo ndio ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Kwa hivyo masharti mawili ya kusamehewa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lazima uwe na imani mswadiq na vile vile uwe ni mwenye kutaraji malipo. Kwa hivyo enyi mlioamini, mwisho wenu ni la'allakum tattaqun. Sasa tuingie kwa kujibu swali letu. Ni kwa nini tunatoka katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kila siku?
Wakati wakiwa sisi hatui wacha Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kuwa lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa wacha Mungu. Sikia jawabu. Tahawalatul ibada ila al-ada. Jawabu ni kuwa tumeenda kuzibadilisha hizi ibada kuwa ni ada zetu. Ramadhani imefika, tutaifunga tu kama kawaida yetu. Swala imekimiwa, tutaswali tu kama kawaida yetu. Imekuwa yani hii ibada imekuwa ni kitu cha kawaida, tumekibadilisha. Ndio tunaenda kupata sio kitu ambacho kwamba kinaingia katika dhati ya moyo wetu. Yani Ramadhani yatakikana ufunga uwe na shuurul qalbi, yani hisia ya moyo wako, yani mimi niko katika ibada tukufu, niko katika ibada ambayo kwamba nataraji malipo, niko katika ibada ambayo kwamba ni sawia na yule ambaye kwamba anaenda haji. Kwa hivyo nitaichukuliaje kiruhia? Yani hapa ndio tunaenda kufeli kwa kutoka Ramadhan wakati kwa sisi wacha Mungu wala hatujasamehewa madhambi yetu. Kwa hivyo hii ibada ya saumu mwanadamu ni lazima aiweke katika moyo wake ya kuwa hii ibada inakuwa ni ibada tulizoamrishwa kama ibada zingine za swala, za kwenda haji, za kutoa zaka, kama ile, ili tuipatie yani mahali yake special kwa masiku au kwa wakati unayoyatenda, kwa mambo unayoyafanya, kwa mazuri unayoyaita, kwa mabaya unayoyakimbia, mazingira yake ya umazuri, kufuatilia kwake iyo uzuri, kuanza funga yake iweko na makini, na kufungua kwake vile vile uwe ni makini nako, kwa sababu ni ibada ambayo kwamba lengo lake kubwa ni huyu mwanadamu atoke wakati kuwa yeye ni mcha Mungu. Na huyu mcha Mungu, ndugu zanguni Waislamu, ni istishar anna Allah yarak, ni kuwa na wewe uwe na hisia kuwa Mwenyezi Mungu anakuona. Fi ayi zamanin kana, ikiwa uko katika wakati wowote ule. Wa fi ayi makanin kana, na iwe ni mahala popote. Wa fi ayi halan kana, na iwe uko katika hali yoyote, wewe ni lazima uwe na ucha Mungu ndani yake. Ndio Bwana Mtume anasema ittaqillaha haithuma kunta, ni lazima umwogope Mwenyezi Mungu popote uliko. Sasa tunatoka mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunaepuka mabaya, tunaepuka wizi, tunaepuka kusema uongo, tunaepuka kusengenya, madhambi ya kontena chungu mzima tunaepuka. Lakini baada ya Ramadhan tunarudi pale pale. Huo ni kwa sababu gani? Tahawalat al-ibadatu ila al-ada. Tumeenda kuiweka Ramadhani yetu kuwa ni ada tu, tunafunga na kumalizika, kisha alafu tutarudi tena zero. Kwa hivyo ndugu zanguni Waislamu, yatulazimu saumu na ucha Mungu iwe kuna kitu kinaitwa silatul wasli, mafungamano. Mafungamano ya saumu pamoja yapatikane na ucha Mungu, kwa sababu saumu ni tarkul akli wa shurbi. Saumu ni kwenda kuacha chakula, kula na kunywa, na vile vile ucha Mungu ni tarkul maasi, ni kwenda kuacha nini? Maasi. Kwa hivyo kuna swila, kuna mafungamano yanapatikana kati ya saumu na ucha Mungu, na mafungamano yake yote ni kuacha. Kule ni kuacha maasi kwa takwa, na kule kwa saumu ni kuacha kula na kunywa. Ndugu zanguni Waislamu, utaenda kupata huyu mwanadamu anamaliza saumu yake, wakati wa kuwa hiyo saumu ameifunga, haki ya kuifunga, lakini ndani ya saumu ile kuna nuktatu sauda, kuna vidoti vyeusi.
Na kila siku katika kanzu nyeupe au kitambaa keupe itakapoonekana doti jeusi moja, wa watu wote macho yao yataenda katika nini? Kidoti kile keusi kimoja peke yake. Kanzu imezingirwa na weupe, lakini mbali ya wingi wa weupe ule, watu wote macho yao yanaenda kwenye nini? Kwenye kile nukta tu sauda, kidoti keusi. Na mara nyingine ile ile kanzu iwe nyeusi na pale katikati yake kuna nuktatul baydha, kuna nukta au kidoti keupe. Watu wote watafunga macho na kusema hatukioni kile kidoti keupe. Kwa sababu gani? Kimezingirwa na weusi. Huo ndio moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu, namna unavyofanya mazuri, unavyochapa kufanya yale yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, huwa yanaenda kuziba mapengo yale meusi, yanaenda kusafisha mabaya ya moyo ule, mpaka zinabaki inatahawalatul aswadu ila al-abyad, moyo ule unaenda kubadilika kuwa mweupe badala ya weusi, kinyume chake. Na yule ambaye kwamba anaenda kufanya hizi ibada kuwa ni ada zake, inabadilika kuwa weupe kuingilia katika weusi. Kidoti kinaenda kimoja, cha pili, mpaka cha tatu, mpaka cha nne. Ukishtuka imetahawal, imeenda kubadilika kuwa ule weupe tulioona umeenda kuwa weusi. Hiyo ndio ibada, hiyo ndiyo ada ya huyu mwanadamu wakati ako tayari kuanza funga yake baada ya kuona mwezi, na anamalizikia na funga yake baada ya kuona mwezi, lakini filiyadi suf, katika mkono wake hajabeba kitu chochote. Malengo ambayo kwamba yamekuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani umemalizika. Ndugu zanguni Waislamu, wacha niwape kisa kimoja. Siku moja kulikuwa kuna mvuvi ameelekea baharini usiku wa manane. Aliambiwa katika usiku ule kuna samaki wingi. Jamaa akachukua ndoana zake, mishipi, akaelekea baharini usiku wa manane, saa 10 saa 9 ya usiku. Akifika katika bahari ile, kirusha mishipi yake ile, nasubiria samaki, lakini wapi, hakuna hata alama. Mara alipokaa, amekaa akidungwa na mfuko mweusi ambao kwamba ndani yake kuna vijiwe. Akiangalia hivi mfuko ule unamdunga, akauchukua mfuko, akifungua usiku wa manane, kuna vijiwe vidogo vingi. Sasa namna anasubiria wale samaki walishie katika ile nduana yake, akaamua kuchukua vile vijiwe kurusha kimoja baada ya kingine katika nini? Katika bahari, yani kupumbaza. Na kila akirusha kuna sauti inalia, vipi? Tubuli. Sauti ile kila akirusha inalia tubu, yani inampumbaza ile sauti. Lakini lengo lake kubwa ni nini? Ni samaki. Hapo kwenye vijiwe. Vijiwe vile anaendelea kurusha tu, anaendelea kurusha tu. Akishtuka imeingia asubuhi, hakuna samaki hata mmoja, lakini amebaki na kijiwe kimoja mkononi. Akiangalia kile kijiwe, kumbe ni almasi. Anaangalia almasi zile ilikuwa akicheza nazo, asubuhi ilipopambauka akiangalia kijiwe cha mwisho ilikuwa akirushe, kuwe vijiwe vyote ambavyo alivirusha ilikuwa ni almasi. Subhanallah. Na keti hapa kupata samaki wawili watatu wa futari, kumbe napoteza mabilioni yani. Sasa kulikoni huyu jamaa akabaki ni majuto, nani? Ni mjukuu. Atizama hii sasa taswira. Umemwona mvuvi huyu? Ni mimi na wewe. Huyu mvuvi huyu ambaye kwamba aliinuka usiku wa manane, ilikuwa ni mimi na wewe. Na ile bahari unaiona kubwa, ile ndio Ramadhani ile. Ile bahari tunaiona ile Ndio Ramadhani. Na vile vijio unavyoviona vile, ule ndio wakati ambao kwamba tuko nao siku ya Ramadhani. Tazama, tunavirusha wakati hatujui thamani yake, ha? Hatujui thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakati umekuja Ramadhani, khairun ashhuru zaman, zama zake ni ghali, lakini tunazipoteza tu, ndio zile vijiwe vile. Ukishtuka asubuhi imekuingia, ile asubuhi ndio pale mwezi wa Idul Fitri umekutokea, wakati umebaki na kijiwe kimoja. Ya laitani kaddamtu li hayati. Ramadhani imekuishia wakati hauna samaki wala almasi kijiwe hujapata. Yaani wakati wako umeuchezea, na ile sauti yako ukisikia kikupumbaza kile tubuli, ile ni ile kwa acha nilale nayo kidogo, na ile ndio sauti. Hebu twende tuangalie mazingira ya shimo. Yaani unachezea tu, yani upuuzi ule, yani una furaha mkubwa. Leo kuna darsa kule, lakini hebu tusubiria kidogo. Huku unapotezea raha tu ya sauti ile, kila ukirusha inalia nini? Tubwele. Kwa hivyo ndugu zanguni Waislamu, huu wakati ambao kwamba tuko nao tunaumaliza wakati hatugundui tunamaliza wakati upi. Itakapomalizika Ramadhani ndio unasema Ramadhani ya safari hii imeenda haraka. Na Ramadhani iliyopita pia ulisema hivyo, na Ramadhani ya mwaka juzi pia ulisema kumi hili limeenda kweli kweli. Wajua ni kwa sababu gani? Tahawalatul ibadatu ila al-ada, ni kwa sababu tumeenda kubadilisha kuwa hii Ramadhani ni ada yetu tu, sio ibada, na tunakosa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba tuko nao. Ndugu zangu, tung'ang'anie, hizi ni ayama maadudat, ni siku za kuhesabika. Utaziona ziko na umbali, lakini ni siku chache ambazo kwamba haujui utazipata tena au kesho yake utaamka. Jitahidi kwa kufanya mema na kupatiliza, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie malengo ambayo kwamba tulionayo nao ni malengo ya kuwa na ucha Mungu. Nas'alullah al-auna wa tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.